Ni time ya Social Buzz. Mimi naitwa msanuaji John Jackson. Baada ya albamu yake ya Afro East kufanikiwa kuingia kwenye 10 bora ya album zilizofanya vizuri kupitia mtandao wa Audiomack, Harmonize amemaliza utata pia ambao ulikuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mpenzi wake Sarah kudaiwa kutokuwa na maelewano mazuri na familia yake, hasa mama yake mzazi na Harmonize. Sasa jana kupitia Ala za Roho na Diva the Bossy, Harmonize alizungumzia ishu hiyo na kusema kwamba yupo sawa na mke wake na hata story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba mpenzi wake Sarah hana mahusiano mazuri na mama yake mzazi na Harmonize. Hizo ni story tu ambazo zinaendelea kwenye mitandao na hazina ukweli wowote kama ambavyo zinavumishwa kwenye mitandao ya kijamii. We all know kwamba sasa hivi Rihanna anajipanga kwa ajili ya kuachia albamu yake ya muziki ambayo amesema ndani ya mwaka huu mchongo lazima ukamilike. Sema corona tu ndo ambayo inataka kumletea noma, lakini mipango yake ipo pale pale. Sasa issue nyingine ambayo Rihanna ameibuka nayo ni kwamba kabla ya kukamilisha albamu yake anahitaji kufanya collab na msanii kutoka Afrika, hasa nchini Nigeria, ambayo atampa mashavu kwenye albamu yake mpya. Swali ni kwamba unahisi ni msanii gani kutoka Nigeria ambaye atapata mashavu ya kuwepo kwenye album mpya ya Rihanna? Kwa sababu Rihanna ameshawahi kuonyesha love kwa Burna Boy na Wizkid pia, kama unakumbuka vizuri. So let's wait and see tuweze kujua ni kitu gani ambacho kita happen. Asante kwa kuenjoy na Social Buzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi naitwa msanuaji John Jackson.
Olele.